Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, kulikuwa na utoaji wa tuzo za Zikomo of course pale nchini Zambia. Watanzania kibao ambao walishiriki kwenye tuzo hizo, wengi walikuwa wameenda pale kujoin na watu wengine wengi ambao pia walikuwa pale kwa ajili ya kushuhudia utoaji wa tuzo hizo. Kumbuka Watanzania wengi ambao pia walienda pale, ilikuwa ni namna ambavyo unaweza kusherekea na kujua wewe unakuwepo kwenye tuzo hizo, lakini pia beautiful, beautiful, beautiful thing kwa ndugu ambaye alikuwa anatokea Tanzania, ladies and gentlemen, introducing you, anaitwa Kulwa Mkwendule ambaye pia alikuwa ni moja ya brand ambassador au country ambassador kutokea Tanzania, ambaye pia yeye aliwasukuma watu wengi sana kutokea Tanzania ambao pia wao waliingia akiwemo Feti, Keti Correction, lakini pia yuko mwingine ambaye tokea Tanzania Rachel Julius pia alikuwepo pale kama showcase designer, lakini pia alikuwepo Madam Jado ambaye pia jana bana, Madam Jado nitakuja na story yake baadaye, lakini pia Kulwa Mkwendule bana alimuinvite mtu mwingine ambaye tegemea waingie huko Joti of course kutokea Tanzania pia, lakini jana ilikuwa ni usiku pekee ambao tuzo za Zikomo zilitolewa. Sasa wako watu ambao jana walirudi na tuzo kutoka Zambia na kuja nazo Tanzania au vipi bana? So kama ulikuwa hujapata nafasi ya kujua nani ambaye aliondoka na tuzo jana, acha nikwambie kabisa wale ambao jana aliondoka na tuzo, na ilikuwa it's blessing sana kwao, kwa sababu ni miongoni mwa kitu ambacho wameachieve na kitu kikubwa zaidi. Madam Jado ni miongoni mwa watu ambao jana walishinda tuzo. Of course alifurahia sana pale ambapo alikuwa anakabidhiwa tuzo, na alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram akipongeza juhudi hizi, akamwambia, "I'm very humble to receive the trophy of the life time achievement in the fashion industry. I would like thanks God, Jado Culture team, and the best still yet to come. Of course, thanks the brand that takes fashion to the next level. Thank you Zikomo Awards." Of course, iliandika hivyo Madam Jado ambaye pia alikuwa yeye ni mshindi wa tuzo za Zikomo of course pale nchini Zambia. Kama ulikuwa ufahamu hilo, acha nikwambie tu kwamba Jado ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao wameshinda tuzo za Zikomo pale nchini Zambia. Beautiful, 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 beautiful thing kwake, kwa sababu ameachieve kitu kutokea huko, lakini najua wako Watanzania wengi ambao pia walienda pale, ambao pia jana yawezekana walio na tuzo pia. Mimi nitazidi kuambia hapa hapa, moja ya kitu ambacho pia ni kizuri sana kwa ewe Mtanzania ambao unasikiza Fadisa Around, kama ulishiriki kupiga kura, of course big time sana kwako, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao pia mmechangia kuhakikisha kabisa Jado anapata tuzo ya Life Achievement of a Fashion Industry kwa upande wa Tanzania. Endelea kuenjoy, of course subscribe channel yetu, naendelea kuenjoy zaidi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.